Wanajeshi wetu kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru wananyimwa chakula, wanaambiwa you pay as you eat.
Cha mchana.
Hawa jamaa ndio wanatupigania sisi. Sisi kulala salama, wewe na familia yako, ni sababu kuna watu wako kule nje wanapambana na Alshababu usiku na mchana.
Ila wanasema kuna marupurupu, wanajeshi watapewa chakula cha mchana.
Ya, lakini hata hivyo ukiongea na mimi
Ulikuwa waziri wa ulinzi,
Ulinzi, ugatuzi.
najua kile naongea sababu huyu mwanajeshi ni mtu amejitolea and many of them have paid the ultimate price. The least we can do ni kuhakikisha ya kwamba tunaangalia maslahi yao na familia zao, haswa wakati wanaenda nje kupigana. Lakini kufika pahali hadi wanaanza kunyimwa chakula cha mchana, na ukiongea na yule askari wa kawaida tu pale, kile chakula kimoja cha mchana ni cha muhimu sana kwa wale.
Kwa hivyo mkichukua uongozi mtawaregeshea chakula chao wanajeshi.
No, haya tutayatoa na turudishe heshima ya wanajeshi wetu. Mambo ya overtaxation, mambo ya nyumba, kwanza hii ndio kashfa kubwa sana, sababu ukiona ile overtaxation imekuwekwa payslip yenu, Lofty, wewe umekuwa hapa, payslip yako naweza kueleza wakati wa Uhuru payslip yako
Naam. Eh. Ilikuwa nono.
ilikuwa nono kidogo.
Eh.
Saa hizi hiyo payslip imefinywa ikafinyika.
Lakini Wakenya wanasema mheshimiwa, haya unayoyasema hapa ndani ya mduara hamyasemi nje, kazi ni one term, one term, one term.
Yes. No, no.
Mbona unayasema hapa, kule nje hamsemi?
Sisi kule nje, kule nje tumekuwa tunaongea tukisema tukitunukiwa heshima ya kuunda serikali ijayo, executive order number 1 ni kutoa mambo ya housing levy.
Wakenya hawaelewi mheshimiwa.
Sababu hii ndio kashfa kubwa sana. Wakati wameanza hii housing levy kwa nasema ili Wakenya wapate nyumba.
Nyumba.
Lakini sasa wanasema oh, hata sio nyumba ni kazi tulikuwa tunajaribu kupatia vijana wetu. Lakini imepatikana pesa ambazo wamefinya Wakenya zimekuwa hata zaidi ya, yani hawezi hata ukazi absorb. Mpaka sasa wameanza kujenga masoko, wanaanza na hizo pesa.
Na hizo pesa. Ehe.
Wewe umetolewa housing levy kwa payslip yako
Naenda kujenga soko.
Eh.
Frederick, wewe unaumia. Mi nimekuwa na rafiki yangu na huyu jamani Mkale ako Eldoret, amenionyesha payslip.
Eh.
Mimi nilikuwa na kuwa deducted pesa hizi kwa NHIF. Nilikuwa nakuwa na sasa ile wananikata SHA ni karibu 40,000. Ile wananikata housing levy 16,000. Hizi ni pesa nilikuwa sikatwi wakati wa Uhuru Kenyatta. Ukichukua hizo pamoja almost 60,000 unatoa payslip ya mtu mmoja. Hiyo ni disposable income ambayo ilikuwa inafanya inaboresha maisha ya hiyo familia. So imagine ni familia ngapi wanaumia.
Naam.
Sisi tumesema kila tumeenda executive order number 1 tunatoa, sababu it is a conduit for corruption.
Nyie hamtaki nyumba nyinyi. Lakini nyumba tumeziona Fred, tumeona Mukuru, tumeona Homa Bay.
Kuna nyumba ambazo zimejengwa.
Kuna nyumba chache ambazo ziko, nyingi zilikuwa za Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta alianzisha hizi nyumba bila kuwa
Naam.